الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، watukufu wa Islamu, kawaida katika maisha lazima mgorogoro itapatikana. Maisha ya mume na mke haiwezekani kamwe wala haijawahi patikana hata kwa viumbe waliokuwa bora ambao ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuishi na wake zao katika maisha yao yote wawe katika hali moja namna ambavyo walivyooana katika siku ya kwanza. Haiwezekani. Watu wataishi, na kwa sababu wamelelewa sehemu tofauti tofauti, wamezaliwa na watu mbalimbali, huyu ana tabia yake, huyu ana tabia fulani, kila mmoja ana tabia yake. Sasa katika ile hali ya kuishi, huenda mmoja akamkosea mwingine, ima kwa kujua au kutokujua. Huenda mwanamume akafanya jambo anaona kuwa ni sawa, lakini kumbe anamkera yule mwanamke. Na huenda mwanamke anafanya jambo akaona kuwa ni sawa, lakini kumbe anamuudhi yule mwanamume. Kuna baadhi za mujtama ukienda kama vile Mombasa kwa mfano, hii ni mfano mbaya sana, utasikitika. Utapata licha ya kuwa mujtama hiyo watu wengi ni Waislamu, lakini ni ajabu ikiwa utakaa katika kikao bila ya kusikia matusi. Watu wanatukanana katika ile mazungumzo, katika ile hali ya kuzungumza watu wanatukanana na wanaona ya kuwa ni jambo la kawaida. Sasa mujtama ile ni tofauti na mujtama kama wa Kisumu, ambapo yale maneno ikiwa utamwambia mtu wa kutoka huku ataona kuwa hili ni tusi kubwa sana. Sasa huenda mwanamume akafanya jambo ambalo anaona kuwa ni sawa, lakini kumbe sio sawa, yani katika ile hali ya kuishi. Na hivyo hivyo mwanamke. Kuna mwingine utapata anakuambia mimi siwezi nikalala kwa giza, mimi sijazoea, mimi kati nalala mpenda mwangaza kidogo hivi. Na mwingine anakuambia mimi siwezi nikalala ikiwa kuna mwangaza, lazima taa zote zizimwe. Watu wako katika hali tofauti tofauti. Kuna mwingine atakwambia mimi nazoea wakati wa mchana saa 7 nile lunch, na jioni mimi nikila mahamri na chai imenitosha. Mwingine sema mimi lazima nile sima ndio niweze kulala, bila kula sima usiku huo siwezi kulala. Sasa hawa watu wako katika nyumba moja, lazima mwanamume na mwanamke wavumiliane. Leo hii kwa nini unapata kuna talaka nyingi? Kwa sababu watu wanakosa subra, na kila mmoja kutaka kujionyesha kuwa yeye hawezi akarudi nyuma wala hawezi akawa chini. Abdullah bin Umar radhiallahu anhu wakati mmoja anaambiwa kuwa mbona wafuata namna ambavyo mke wako anavyosema katika jambo fulani? Akasema tutafanyaje sasa, ndio hali ya wanawake, tutafanyaje? Huyu ni sahaba Abdullah bin Umar radhiallahu anhu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo hayahusiani na sheria, hayahusiani na dini, ni mambo ya kimaisha ya kikawaida. Wewe mwanamume pale unaporudi chini si aibu wala si makosa, lakini wafanya hivyo ili kuhifadhi ile ndoa yako. Kwa nini watu wa nyuma, wazee wetu, ukiwatizama kuna wazee mpaka leo napata kuanzia wawane mpaka leo miaka 50, miaka 60 bado wako pamoja. Wakati leo utapata vijana ikiwa itamaliza miaka 2, miaka 3, basi mashallah. Ni jambo la kusikitisha. Watu wanacheza na talaka. Nimekupa talaka 50, Na Uislamu hatuna talaka 50, talaka ni tatu. Yaani mtu mpaka mke wake akikosea hata kupika chakula, nimekupa talaka. Wewe umeongeza chumvi kwenye chakula, nimekupa talaka. Yaani sisi twaona ya kuwa talaka ni jambo la kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa hao wanaume ndio wenye cheo na wenye mamlaka kwa wanawake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wabima anfaqu, kwa sababu hao wanaume ndio wanayetoa. Matumizi ya nyumbani ni majukumu lako wewe mwanamume. Baadhi ya wanaume utapata ya kuwa yeye anakaa hashughuliki, kazi kulala, kula mairungi, kutembea hapa na pale. Mwanamke utapata ndio anakimbia kuangalia namna ambavyo watoto watakavyosoma, kuangalia namna ambavyo watoto watakavyokula. Hiyo haipo katika sheria ya Kiislamu. Hata mwanamke kama ana mali, wewe hauna cheo, hauna mamlaka kwa ile mali yake. Akitaka kupa ni sawa. Lao wewe umemruhusu mke wako afanye kazi, anapata mshahara. Katika Uislamu ile mshahara yake ni yake. Akitaka kutumia kwa maisha yenu ni sawa, na akikataa, dini haisemi ya kuwa amefanya makosa. Ama wewe mwanamume, chochote ambacho unacho lazima utumie kwa mke wako, lazima utumie kwa watoto wako. Mwanamke mmoja anamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, ya Rasulullah, mme wangu yuko na mali, ana uwezo, lakini ni bakhili bakhili mme wangu. Na baadhi ya wanaume hata chakula ya nyumbani ni mtihani. Yeye ana uwezo, lakini hata kununua vyakula vya nyumbani inakuwa ni mtihani. Hata kununulia watoto wake manguo inakuwa ni mtihani, na ilhali ana uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umeruhusiwa kuchukua chochote bila ya ruhusa yake, lakini kwa kiasi ya ile matumizi. Ama wewe mwanamume hauruhusiwi kuchukua mali ya mwanamke. Sasa uume wako ni nini? Pale unapokuwa na watoto haujui watoto wanasoma vipi, wanaishi vipi. Maashara almuslimin, hata ikiwa wewe umempa mke wako talaka, mmewachana, yule mtoto bado anakuwa ni mtoto wako, wale watoto bado wanakuwa ni watoto wako, majukumu yao bado inakuwa iko juu yako, hata kama wanaishi na mama yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ikiwa itatoka mzozo baina ya mume na mke, Mwenyezi Mungu anasema fa'idhuhunna, muwape hawa wanawake mawaidha, mpe mawaidha, mpe nasaha. Ikiwa unaona ya kuwa labda nasaha yako hawezi akatilia uzito, tafuta mama yoyote, tafuta mzee yoyote, tafuta mtu yoyote ambaye unaona ya kuwa yuko karibu na yeye au anaweza akamsikiza. Faidhuhunna, muwape kwanza mawaidha. Kwa hiyo hatua ya kwanza sio kumpa mke talaka pale mnapozozana. Hatua ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema faidhuhunna, muwape mawaidha. Maanake ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema fadhakir inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika kukumbusha inafaa waumini. Na ikiwa bado hajabadilika, Mwenyezi Mungu anasema wahjuruhunna fil madaji, muwagure katika malazi, sio muwagure katika nyumba. Utapata mwanamke mwanamume mzima eti anabeba begi lake kwa sababu amekosana na mke wake, anabeba begi lake anatoka ndani ya ile nyumba. Waenda wapi? Mwenyezi Mungu anasema wahjuruhunna fil madaji, muwagure katika malazi. Na ikiwa mwanamke bado hajarekebika, wadribuhunna, muwachape. Lakini Mtume sallam katika hadithi anasema darbun ghairu mubarrih, kipigo ambacho haitoi alama. Baadhi ya wanaume utapata wanapiga wake zao, watafikiri labda ni mwizi.
Piga marungu, piga makofi, piga makonde. Hii ni makosa. Uislamu haijatufundisha hivi. Na ikiwa imekosekana kuelewana, bado hajarekebika, utatoa talaka? La. Mwenyezi Mungu anasema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, huyo mwanamume alete watu wake wa karibu ili wawe hakimu, na yule mwanamke pia vile vile alete watu wake wa karibu ili wawe hakimu, ili wafanye sulhu baina yao. Na Mwenyezi Mungu anasema in yurida islaha yuwafiqi llahu bainahuma, ikiwa wanataka kweli sulhu, Mwenyezi Mungu atawapa taufiki, Mwenyezi Mungu atawapa sulhu. Sio mnaenda katika kikao ya sulhu, lakini kila mmoja tayari ameshajiamulia. Yurida islaha yuwafiqi llahu bainahuma, wakiwa wanataka sulhu, Allah subhanahu wa ta'ala atasuluhisha, ataleta taufiki baina yao. Lakini baada ya hapo imeletwa sulhu, watu wamekaa, bado wanaendelea kuzozana, imeonekana sasa hawawezi wakaishi pamoja. Sasa kiboko ya kwanza inakuja, ndio talaka ya kwanza. Sasa huenda labda kila mmoja akarudi nyuma, lakini tujue ya kuwa mwanamume anapompa mke wake talaka haifai kumwondoa katika ile nyumba. Mwenyezi Mungu anasema la tukhrijuhunna min buyutihinna. Tena hizo manyumba Mwenyezi Mungu ametaja ni ya wanawake, sio yako. Mwenyezi Mungu anasema msiwatoe katika manyumba zao. Wewe umempa talaka, akae pale pale. Sawa, hiyo ni talaka ya kwanza au talaka ya pili, yeye akae pale pale. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Hakuna swala la wewe kumwambia mwanamke, haya nenda kwenu, nimekupa talaka, nenda kwenu. Wengine hupandisha wake zao ndege au basi, kwani ni parcel? Wewe ulipomchukua watu wake walimweka kwenye basi, wakamwambia kuwa haya utapokea mzigo hiyo Kisumu. Si ulienda na adabu na heshima, na mkakaa na wazee wakazungumza na mkashauriana, mkakubaliana kwa mapenzi na kwa furaha, mkasoma dua, mkamwomba Mwenyezi Mungu, nikaha ikafungwa, mahari ikatolewa, watu wakala walima, watu wakafurahia. Watukufu wa Islamu, inapokelewa kwa baadhi ya tabi'in walikuwa wakiwacha wake zao kama vile walivyowaoa. Vipi? Imeshindikana, anamwacha mke wake, anampa talaka, kama vile ile siku alikuwa akimwoa, alinunua begi, akanunua na manguo, akaweka ndani pale.